Bunge la Seneti leo alasiri linatarajiwa kupigia kura mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi ili kuondoa kipengee kinachowalazimu wawaniaji ubunge kuwa na shahada ya digrii. Mswada huo uliowasilishwa bungeni na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen uko katika awamu ya pili ya taratibu za kutunga sheria. Iwapo mswada huo utaidhinishwa na maseneta na wenzao katika bunge la kitaifa na kutiwa saini na rais, haitakuwa lazima kuwa na digrii kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Maseneta wanarejea ukumbini leo alasiri kupiga kura itakayobaini iwapo mswada uliowasilishwa bungeni na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen utafuzu kuingia awamu ya tatu ya utungaji sheria. Mswada huo unapendekeza kupiga msasa sheria za uchaguzi ili kukarabati kipengee 22 cha sheria ya sasa inayowalazimu wawaniaji uwakilishi wadi na ubunge kuwa na cheti cha shahada kutoka chuo kikuu. Na ingawa mahakama iliwapa wanaowania nyadhifa za uwakilishi wadi afueni, wenzao walio kwenye kinyang'anyiro cha ubunge sharti wadhibitishe kuwa walihudhuria masomo na kufuzu kutoka vyuo vikuu vinavyotambulika kitaifa na kimataifa.
Is that the vast majority of Kenyans of the country, 3.5, only 3.5% have a degree. 96.5% of Kenyans do not have a degree. In the 2019 census, it showed that, Mr. Speaker, in one of the districts in Narok County, the Mau East, Mr. Speaker, that no person, not a single person, was recorded to have a degree.
We have people who have walked around with degrees, but they have no classmates. No one can tell you that I went to school with so-and-so. They cannot even show a photo from school. No one says, some even say they taught. No one says this person taught me, because they have gone and found papers. And papers are everywhere, Mr. Speaker.
Mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi uliowasilishwa na Murkomen unapendekeza wanaowania ubunge wawe tu na uwezo wa kusoma na kuelewa Kiingereza na Kiswahili.
When we talk about degree qualification and say that only 3.5% of Kenyans should qualify to run to be members of county assembly and members of parliament, Mr. Speaker, I think it's unfair to say 96.5% of Kenyans should only choose leaders from 3.5% of their population.
The other duty of a legislator or a member of parliament or MCA is to represent. Again, Mr. Speaker, you don't need a PhD to be a good representative. What you need is basic education to be a good representative of your people. You must be in a position to sit with the Kenya National Union of Teachers. You must be in a position to sit with the clinical workers and health workers in your respective domains and have a basic understanding of some of their concerns so that you can represent them. And so to reduce the requirement to just speaking English or Swahili, in my view, Mr. Speaker, is dropping the bar too low.
Kwa sasa kuna wabunge katika bunge la kitaifa watakaofungiwa nje ya kinyang'anyiro cha mwezi Agosti kwani hawana shahada kutoka vyuo vikuu.
I don't want to mention people's names, but I don't know many in this chamber who do not have a university degree. I don't know them. But I know a number of them in the National Assembly. And I know them to be very qualified leaders, served their constituents for more than 15 years. Now you're telling me suddenly they are not qualified. That because of this law, in these elections of 9th August 2022, they are not going to participate. Why? Because they suddenly become less of member of parliament?
Mr. Speaker, we have had professors in this parliament who have never opened their mouth to say a thing. Now, I really do not know where we want to take Kenya to. This is a discriminatory law.
Iwapo maseneta wataupitisha mswada wa Murkomen, utawasilishwa kwa bunge la kitaifa ili pia ushughulikiwe kwa mujibu wa taratibu za bunge, haswa kuhusu masuala yanayoathiri kwa pamoja serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
Some people went, got some people to do exam for them, or Mr. Speaker got a degree. One person, Mr. Speaker, who graduated, Mr. Speaker, I know, graduated on a Sunday.
Mr. Speaker, from a university that does not have a graduation on Sunday, because he didn't check when they were faking the date of graduation, Mr. Speaker, he didn't check properly.
Katika kikao cha leo alasiri, maseneta watajadili baadhi ya mapendekezo ya kupiga msasa vipengee vilivyo katika mswada wa Murkomen kabla ya bunge kuupigia kura katika awamu ya tatu. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.